Tulijifunza, tulikuwa na somo, mfululizo wa somo la namna unavyoweza kumaliza kile ulichokianza. Na kuna mambo manne ya muhimu tulisema ili uweze kumaliza ulichokianza. Jambo la kwanza, unahitaji kuwa na maono, vision juu ya hicho kitu, kwa sababu vision ni kama gari linaendelea, linakupa neema ya kuendelea kusogea. Lakini pia jambo la pili tuliongelea kwamba ni muhimu kuwa na nidhamu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tukazungumza pia ya kwamba unahitaji kuwa na walezi. Bwana Yesu asifiwe. Na unahitaji kuwa na, jambo la kwanza unahitaji kuwa na focus ambayo ni ndio maono. Jambo la pili unahitaji kuwa na self discipline. Jambo la tatu unahitaji sasa kufanyia kazi yale maono yako. Jambo la nne tukasema unahitaji kuwa na mwendelezo, persistence kwenye maono yako. Sasa leo tutaongelea ile ya kwanza, tulishazungumza tena kwa muhimu wa kuwa na maono, na leo tutaongelea jambo hilo la pili la self discipline, kwamba hakuna namna unaweza ukafanikiwa kama hauna nidhamu binafsi. Nidhamu ndiyo kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu binafsi ni uwezo wa kufanya jambo lile unalopaswa kulifanya, kufanya kile unachotakiwa kukifanya kwa wakati ukiwa kufanya. Kufanya kitu unachotakiwa kukifanya kwa wakati unaotakiwa kufanya, iwe unajisikia au haujisikii. Kama ndio kwanza unatutazama, unaweza ukatuandikia hapo ujumbe chini, tuambie unatutazama kutoka wapi, na itakuwa baraka. Na unaweza ukawakaribisha watu wawili watatu na ukashare video hii kwa watu wengine ili waweze kujifunza. Hili somo ni la muhimu sana na tutakuwa nalo katika mwendelezo wa wiki hii, kwa sababu ndio kwanza ni malango ya wiki, na ndio kwanza tuko katikati ya mwezi wa saba. Kwa hiyo huenda umeanza na maono mapya mwezi wa saba, lakini ili uweze kuyakamilisha, hiki kipengele cha nidhamu binafsi ni kipengele cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwamba nidhamu binafsi ni uwezo wa kufanya jambo au mambo uliojipangia kuyafanya kwa wakati uliopanga kufanya, whether mazingira yanaruhusu au hayaruhusu, whether unajisikia au hujisikii, whether umechoka au hujachoka. Hiyo ndio nidhamu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile 25 mstari wa 28, Mithali 25:28 anasema, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Bwana Yesu asifiwe.
Ziko nidhamu binafsi katika maeneo mengi sana, lakini nitazungumzia katika vipengele mbalimbali nidhamu binafsi kwenye eneo la kiroho, nidhamu binafsi kwenye eneo la uchumi na fedha, nidhamu binafsi kwa habari ya hisia, yani au mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuongelea nidhamu binafsi katika kuweka mipango na kusimamia na kutekeleza malengo yako. Nidhamu binafsi ndio ufunguo. Tunajua kwamba katika nidhamu binafsi, yani it's like a backbone, it's like a spine ya mwili. Usipokuwa ukiwa na malengo na ukawa hauna nidhamu, utaishia tu kuyapanga na wala hawezi kutimia. Na ndio changamoto ya watu wengi sana ambao tuko nayo. Kupanga sio shida, kutimiza hapo ndipo kuna changamoto kubwa. Na ndio nidhamu binafsi ndio kanuni mama kuelekea katika mafanikio yoyote. Unataka kufanikiwa kiroho, lazima uanze na nidhamu binafsi. Unataka kufanikiwa kwenye ndoa yako, lazima uwe na nidhamu binafsi. Unataka kufanikiwa kwenye mambo ya fedha na biashara, lazima uwe na nidhamu binafsi. Ukweli kwamba kama unataka kufanikiwa katika nyanja yoyote ya maisha, iwe ni kiimani, iwe ni kimahusiano, iwe ni kwenye kazi, iwe ni biashara, lazima ufuate kanuni za nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi huwezi kuikwepa. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ya neno nidhamu limefungwa, nidhamu binafsi imefungwa in a word nidhamu, discipline. Na nidhamu kama nidhamu, neno nidhamu ni hali ya kujizoeza au kuzoezwa kujifunza kuyaishi maelekezo muhimu ya maisha kwa gharama yote. Nidhamu kama nidhamu ni hali ya kujizoeza au kuzoezwa kujifunza na kuyaishi maelekezo muhimu ya maisha kwa gharama yoyote. Hiyo ndio maana ya neno nidhamu, kujifunza kuyaishi maelekezo. Na nidhamu inaletwa na vitu viwili. Kuna nguvu ya ndani ambayo inaitwa internal force, na kuna nguvu ya nje ambayo ni msukumo wa nje. Sasa kama ambavyo tuliwahi kuzungumza kwamba nidhamu ambayo inaweza ikaendelea na ika sustain ni ile nidhamu ambayo inatoka ndani. Kama ambavyo tulijifunza unawezaje kumaliza ulichokianza, lazima uwe na ile kitu cha ndani, msukumo wa ndani. Lakini ukifanya vitu kwa sababu ya mazingira au ya watu, mara nyingi nidhamu hiyo huwa haidumu. Mtu anawahi kazini kwa sababu anaogopa kufukuzwa kazi. Mtu anaenda kazini kwa sababu anajua kuna mshahara. Lakini ndani yake ina maana yale mazingira ya nje, external force zinazomfanya awe na nidhamu, zikiondolewa, ile nidhamu haitakuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na nidhamu kwa sababu anaogopa kuadhibiwa. Mtu anaweza kuwa na nidhamu kwa sababu mazingira yanamtaka awe hivyo, na kwa sababu amelazimishwa na mamlaka iliyo juu. So hii ni nidhamu inayosababishwa na misukumo ya nje. Kama nidhamu itajengwa katika misukumo ya nje, ni rahisi sana nidhamu ya namna hiyo kutokudumu. Maana yake ni kusema kwamba misukumo ya nje kama ikiondolewa, basi ni rahisi mtu husika kuishi bila nidhamu kabisa. Na hapa ndipo watu wengi wanapoishi. Watu wengi tuna nidhamu, lakini kuna zile zinaitwa nidhamu za woga, nidhamu kwa sababu ya bosi, nidhamu hivi na hivi. Lakini jiulize, kungekuwa na hizo external forces hazipo, bado ungeendelea kuwa na nidhamu?
Lakini nidhamu ambayo ni katika msukumo wa ndani, ambayo ndio tunaita self discipline, yani yourself, it is self ambayo you have created by yourself. Ili mtu aweze kuwa na hii nidhamu ambayo inaweza kadumu, lazima hii nidhamu hiyo imezaliwa ndani yake mwenyewe, awe ameamua kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia karibia 3 duniani ya watu ndio tunajua wanaweka malengo na wanayatimiza. Lakini wengi wanaishi pasipo malengo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kuna hii nidhamu katika kuweka malengo, kuyatimiza na kuyasimamia. Unaweka kwanza, alafu unayasimamia, alafu ndio unayatekeleza. Sasa kwa sababu ya kukosa nidhamu binafsi, wengi wanaishia kupanga, alafu hakuna kusimamia wala kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba kwa sababu tumemaliza somo la malengo, naomba tuende kwanza kwenye nidhamu binafsi, nidhamu ya kiroho. Kwa sababu sawa na ile waraka wa 3 wa Yohana, anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake mafanikio yoyote yanaanzia rohoni. Haleluya. Haleluya. Ukishindwa rohoni na mwilini unaweza usifanye vizuri. Kwa hiyo ukishaweza kuwa na nidhamu binafsi kwenye eneo la kiroho, ni rahisi sana huku kwenye nidhamu binafsi ya malengo, nidhamu binafsi ya mahusiano, nidhamu binafsi ya fedha. It is possible. Sasa kwenye nidhamu binafsi ya kiroho, mstari wetu ni huo waraka wa 3 wa Yohana, sura ya kwanza ule mstari wa 2. Kwenye kiroho kuna mambo mengi ambayo yanamfanya mtu aweze kuwa imara kwenye eneo la kiroho, na kila mtu ambaye anaishi duniani ana sehemu ya kiroho ambayo inamhitaji kuweza kuitimiliza, kwa sababu mwanadamu ni roho. Na Mungu wetu ni roho. Ndio maana anasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kama mwanadamu ambaye ni mwili, ni roho iliyoko ndani ya mwili, lazima ufuate zile guidelines za kiroho. Sasa kama ambavyo tunajua kabisa mwili mwanadamu ametengenezwa na roho, nafsi na mwili. Sasa mwili ni ina sehemu yake ya mwili, roho na nafsi. Nafsi inafuata kokote ambako aidha mwili unaenda au roho inaenda. Sasa lazima ujiwekee nidhamu binafsi ya kutunza roho yako, ambapo kuna swala la maombi, kuna swala la neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swala la kukaa na kumsikiliza Mungu, communication between you and God. Kusoma kwenye ile Danieli sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 11 tunaona habari za Danieli. Danieli alikuwa ni mmoja wa viongozi wakuu wa kule Babeli, lakini tunaona aliweza kuportray, aliweza kuonyesha nidhamu yake katika kumtafuta Mungu. Mahusiano yake na Mungu hayakuweza wakati wowote kuwa interrupted, kuzuiliwa kwa sababu aidha ya nafasi au kwa sababu ya mifumo iliyokuwa imeelekezwa au kwa sababu ya sheria zozote. Tunaona kwenye ile Danieli 6 anasema hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kuishi mbele za Mungu wake.
Daniel ni mmoja ya watu ambao walikuwa na nidhamu binafsi kwenye eneo la kiroho. Alikuwa ni kiongozi, alikuwa na nafasi kubwa sana, lakini alikuwa ameshajiwekea nidhamu binafsi katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amejiwekea wakati gani atamtafuta Mungu, wakati gani ataomba, na alifanya hivyo. Amen. Alikuwa akiomba mara tatu kila siku. Hakuangalia mazingira. Na tunaona kwa nidhamu hii ambayo alikuwa nayo Danieli ilimsaidia. Mungu wake alitambulishwa, Mungu wake alitambulikana. Hakuwa na longolongo, hakuwa na excuse. Bwana Yesu asifiwe. Je, mimi na wewe tuna nidhamu binafsi katika kumtafuta Mungu? Na je, watu wanaotuzunguka, do they know kwamba Bwana muda huu ukienda kwa fulani huwezi kumpata, yuko kwenye maombi, na ni siku zote za maisha yake. Wewe ukienda tu kwake saa 9 atakuwa anaomba. Kwa watu wanajua kabisa tukienda kwa fulani mida ya saa 9 hatuhitaji hata kupiga hodi, tutatakiwa tusubiri mpaka saa 11. Kuna watu tunawajua wengine ambao sio wa dini zetu, lakini wana ratiba zao za maombi ambazo hata ukienda kwenye maduka yao at that time hauwezi kuhudumiwa. Wanafunga na wanaenda kumtafuta Mungu wao. Je, mimi na wewe tuna nidhamu binafsi inayoeleweka kwa habari ya mambo ya Mungu wetu? Bwana Yesu asifiwe. Au tuna luka luka, leo tutafanya, kesho hatutafanya? Lakini jambo lolote ambalo unataka likupe mafanikio lazima ulifanye kwa mwendelezo, alafu kwa kutoka ndani wewe mwenyewe. Haleluya. Kuna nidhamu binafsi kwa habari ya kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanya nini? Nikakutenda dhambi. Kwa hiyo ni muhimu sana pia. Zaburi 119 mstari wa 11, Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Lazima kama watu ambao tunatamani kupiga hatua sasa kwenye eneo la kiroho, weka nidhamu binafsi kwa habari ya neno la Mungu. Usifungue Biblia. Watu wengi sana huwa wanafungua Biblia akija kanisani. Watu wengi sana tunafungua Biblia tukija ibadani. Akimaliza anafunika, anaiweka chini ya uvungu, au mwingine anaweka chini ya mto. Material hayawezi kutoka chini ya mto yakaingia kichwani. Lazima uwe na ile self discipline ya kukaa chini na ukasema, this is my interrupted time kati yangu na Mungu wangu, nisome sura 5, nisome sura 10, nipate kujua mafunuo. Haleluya. Danieli alipata mafunuo kupitia neno la Mungu. Mitume wa zamani walikaa walisoma neno, wakina Nehemia, watu walikuwa wakikaa muda mwingi, masaa 4, 5, 10, just reading the Bible. Je, wewe una muda maalum unaoeleweka kwamba huu ni muda wangu wa kusoma neno, huu ni muda wangu ambao ni kila siku? Kwa sababu tunavyoongelea swala la nidhamu binafsi, sio leo unasoma saa 5, kesho saa 12, kesho Ijumaa ngapi? Yaani umeshajipangia, mimi kila siku saa 9 ni muda wangu wa kusoma neno. Fanya hivyo ndani ya miaka 5 mfululizo, uone kama utabaki kuwa mtu wa kawaida. Hakuna namna unaweza kubaki kuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu kama akina Paulo na Sila walikuwa na nidhamu binafsi katika kumwomba Mungu. Soma kwenye ile Matendo ya Mitume sura ile ya 16, tunaona kwamba walichukua, wakakokotolewa, wakakamatwa, wakapelekwa gerezani.
Lakini Biblia inasema ilipofika ulipokuwa usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Tukumbuka tumesema ya kwamba nidhamu binafsi ni lile jambo ambalo unaendelea kulifanya muda ambao umepanga kufanya, iwe unataka au hutaki, uwe unajisikia au haujisikii, iwe mazingira yanakuruhusu au hayaruhusu. Sasa kwa kuangalia kwa mfano wa Paulo na Sila, walikuwa wako gerezani, walikuwa wamepigwa, walikuwa wamekuwa so persecuted, walikuwa wameteswa, wamepitia maumivu makali. Kwa mazingira yale usingeweza kutarajia kuwaona wakiwa katika hali ya kumwomba Mungu na kumwimbia. Lakini kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya maisha yao, wameshajizoesha kumtafuta Mungu kila wakati. Majira yale yalipofika, waliendelea kumwomba Mungu kama ilivyokuwa kawaida yao. Haleluya. Kama ilivyokuwa kawaida yao. Na Mungu aliwaonekania. Kwa kwenye kila nidhamu binafsi kwa habari ya mambo ya Mungu, Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini pia ukisoma kwenye ile Danieli sura ile ya 3 tunaona habari za Shadrach, Meshach na Abednego. Kwenye nidhamu binafsi unaweza kumejinenea kwamba mimi nitamwabudu Mungu wangu, mimi nitafanya vitu vya kimungu wangu tu. Hiyo nao ni nidhamu binafsi. Whether ninashawishika kutokufanya, lakini bado mimi nitafanya na nitafanya kile ambacho Mungu anataka nikifanye. Sasa kwenye ile Danieli sura ya 3 tunaona mfano wa vijana watatu akina Shadrach, Meshach na Abednego. Waliambiwa waisujudu ile sanamu ya mfalme. Na walikuwa wamesema kwa siku ngapi ilitakiwa? Siku 30. Watu walienda mfalme akasema hakuna kumwabudu Mungu. Haleluya. Mstari wa pili wa Danieli 3 anasema ndipo Nebukadreza akatuma watu kwa kukusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyosimamisha. Ndipo maamiri wote na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyosimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, nimeamriwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna yoyote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyosimamisha, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 8 anasema, basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, ee mfalme uishi milele, wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna yote ya ngoma, ni lazima aanguke na kuabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, mfalme, hawakujali wewe wala watumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu iliyosimamishwa. Hawakutii wewe wala sanamu yako. Kwa hawa nao vijana ni vijana ambao tunaona walikuwa na nidhamu binafsi kwa habari ya mambo ya Mungu wao. Hawakuwa tayari kwenda kinyume. Ni kweli walikuwa wamewekwa kuwa viongozi, Angekuwa mwingine akasema kwa kweli huyu ni kiongozi wangu, acha nimtii, kwa sababu Biblia inasema hakuna, tunatakiwa tutii kila mamlaka kwa sababu hakuna mamlaka yoyote isiyotoka kwa Mungu. Lakini wao wakasema kwa habari ya Mungu, we are even ready to die. Hiyo nidhamu ni nidhamu ya hali ya juu sana. Wewe ungekuwa ni wewe ungeweza? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona mwisho wa siku Mungu alijitukuza. Na wale waliowatupa kwenye moto wao ndio waliungua na wakafa, lakini wao hata harufu ya moshi hawakuipata. Mambo yoyote kama ambavyo nimesema, mafanikio yoyote watu wa Mungu yanaanzia rohoni. Tusipokuwa na msimamo kwa habari ya mambo ya kimungu, tutapelekwa na kila aina ya upepo na tutajikuta tu tunapepesuka hivi, hatuna nguvu zozote, hatuna matokeo yoyote. Ukiwaona watu wengine wa huko nje wana vitu vyao wanavifanya kwa habari ya Mungu wao na hawazuiliwi na hawatikiswi, lakini mbona sisi ni watu ambao kwa asilimia kubwa we don't have self discipline. Leo mtu atasema jamani, tunaingia mfungo wa siku 21. Anafunga siku 2, siku 3 anaacha. Are you that kind of a person? Imagine even fasting, it is a problem to you. Je, mbele ya wafalme na viongozi utakapoambiwa hatuhitaji mtu wa kumwabudu Mungu kwa muda fulani, utaweza kutii? Yaani ukitaka kujua tu wewe baadaye utakuja kuwa mtu wa namna gani, uhitaji kuangalia uchawi, angalia tu kwa habari ya nidhamu yako binafsi kwa mambo madogo madogo hayo ambayo binafsi unajiwekea. Umepanga uamke saa fulani, unaamka. Umepanga kufunga au umekubaliana jamani tunafunga siku fulani, au wewe mwenyewe unaanza safari yako ya mfungo, huwa unaishia wapi? Yaani just knowing how far will you go kwenye maisha. Ukitaka kujua ni viwango vingani utakuja kufika kwenye maisha, angalia tu kiwango chako cha nidhamu binafsi vya mambo yako unayojiwekea, especially mambo ya kiroho. There you will know. Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa na nidhamu binafsi, na tunaona hawakubaki kuwa kama wale maliwali wengine. Kila siku kwenye kila changamoto walikuwa wanaishinda, kuna viwango walikuwa wanapelekwa. Amen. Kuna viwango walikuwa wanafanyaje? Kuna hatua walikuwa wanapelekwa. Maana yake ukijiwekea nidhamu binafsi kwenye mambo ya kiroho, kwenye every test, ukweli ni kwamba kwenye mambo ya rohoni kuna majaribu utajaribiwa, lakini kwenye kila jaribu utakalokuwa unalishinda hutabaki kuwa mtu wa kawaida. Utapelekwa viwango vingine. Meshach, Shadrach na Abednego waliposhinda ili jaribu la kushindwa kuiabudu sanamu, baada ya hapo tunaona mfalme kabisa anatangaza, anasema kuanzia leo, mstari wa 29 sura ile ya 3 ya Danieli, anasema basi mimi naweka amri ya kuwa, huyo ni mfalme, kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lililopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Hayupo. Kisha mfalme akawakuza, sema akawakuza. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. There's no way utamheshimu Mungu wako na kujiwekea nidhamu binafsi kwa habari ya mambo ya Mungu wako, Mungu akakuacha kwa wa chini. Haya mambo mengine ya mwilini na fedha na nini huwa vinakuja kama matokeo ya rohoni. Ukiwa vizuri rohoni na mambo ya mbali ya mambo ya Mungu wako, utawekwa viwango na viwango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa na nidhamu binafsi ya kiroho na Mungu alizidi kuwakuza. Bwana asifiwe. Haleluya. Sura ile ya 6 ya Danieli tunaona mwingine aliyekuwa pia na nidhamu ambayo tumeshaongelea ni Danieli. Mstari ule wa sura ya 6 Anasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, maliwali 120, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Wangapi? Watatu, ambao ni Danieli alikuwa ni mmoja wao. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akawazimu kumweka juu ya ufalme wote. Hivi anavyosema juu ya ufalme wote, maana yake alitaka yani awe wa pili baada ya mfalme. Lakini somo la mstari wa 4, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa wala hatia ndani yake. Amen. Mstari wa 5, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Hapo ndipo nilitaka. Hatutapata sababu ya kumshtaki isipokuwa katika sheria ya mambo ya nani? Mungu wake. That means he has a self-discipline kwa mambo ya Mungu. Wewe wakitafuta sababu ya kukushtaki watazipata nyingi. Na tunaona mwisho wa siku Danieli aliposhinda. Haleluya. Haleluya. Mstari ule wa 25 anasema, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokuwa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mstari wa 26, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Wow! Maana yeye ndiye Mungu aliye hai, miungu mingine imekufa, adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika. Amen. Na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Mstari wa 28, I love it. Anasema basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Alifanikiwa kwa sababu alikuwa ana nidhamu binafsi kwa habari ya Mungu wake. Alikuwa na nidhamu binafsi katika mambo ya kiroho. Lakini wa mwisho kabisa ambaye nataka tumwangalie ni Yusufu. Ni nani? Yusufu. Haleluya. Kusoma kwenye ile Mwanzo sura ile ya 39 tunaona habari ya mke wa Potifa alitaka kulala na Yusufu kila wakati anamhitaji, lakini Yusufu akakataa. Akasema siwezi kumtenda Mungu wangu. Mstari wa 9, 39:9 anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu? That was a self-discipline. That was a very high degree of self-discipline. Ninawezaje kumkosea Mungu wangu? Ungekuwa wewe. Maana yake tunaposema self-discipline, na maana kuna vitu nimejiwekea miiko sitavifanya kinyume na Mungu wangu. Kuna hivi sitavifanya kinyume na imani yangu. Kwa Daudi, Yusufu akasema I can't do this. Mungu wangu ndiyo kila kitu. Mungu wangu ndiye aliyenileta hapa. Akaenda gerezani. Biblia inasema Mungu akawa, kusoma kwenye ile mstari wa 21, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, Akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawaita, akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa na waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Ukiwa na nidhamu binafsi na Mungu, Mungu ataachilia kibali kwako. Kuna watu watafanya vitu wakidhani wanakukomoa, kumbe it's another promotion for you. Tunapoanza hii wiki mpya, hebu wekeza kuwa na nidhamu kwa habari ya mambo ya Mungu wako. Ni kweli unafanya kazi kwa bidii, lakini do you give God your priority? Unatamani kufanikiwa. Kumbuka nilizungumza, kibali kinachodumu kinatoka kwa Bwana. Yeye ndiye anazijua njia zetu. Ukiangalia hao wote ambao kwa ufupi ambao nimewazungumzia asubuhi ya leo, waliamua kuambatana na Mungu wao, walikuwa na nidhamu, lakini kwenye kila nidhamu binafsi walioionyesha kulikuwa na kutukuzwa na Mungu wao. Walipelekwa hatua nyingine. Kusoma kwenye ile Matendo ya Mitume sura ile ya 3 pia tunaona habari za nani? Petro na nani? Na Yohana. Biblia inasema wakawa wakienda kusali, saa ya kusali saa 9. They had the self discipline. Kwamba kila wakati ulikuwa ni muda wao kwenda kumtafuta Mungu. Asubuhi ya leo, mwezi huu wa 7, umekuwa na nidhamu binafsi ya ipi katika habari ya mambo ya Mungu wako? Unaweza ukasimama kweli na ukajisikia ukasema kwa kweli nimeamua kufanya hiki kwa ajili ya Mungu. Watu wakujue. Ni kweli nidhamu binafsi ina gharama. Kuna wakati mwingine watu watakubeza. Kuna wakati mwingine watu watakudharau. Lakini wewe jua unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Jua ni nini unakifanya. Jua ni nini unachokifanya. Simama hapo. Hakuna yeyote aliwahi kuwa na nidhamu binafsi kwa habari ya mambo ya Mungu, Mungu akamwacha kama alivyokuwa. Maana Biblia inasema kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Hakuna namna huku utafanya vizuri kama kwa Mungu wako hujafanya vizuri. Pata muda wa neno, uninterrupted time with God. Pata muda wa maombi, uninterrupted time of prayer. Pata muda wa kufanya meditation. Umeanzisha marathoni zako za maombi, usikubali mtu akazikatisha. Unafunga, umepanga mfungo wa siku 40, unafunga siku 3, acha niache. Umepanga mfungo wa 3 kavu, unafunga masaa 12, ngoja tu ninywe chai nitakonda. Mpendwa, endelea kunenepesha huo mwili wako kwa ajili ya jehanamu ya moto. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Basi tutasimama. Mimi nataka tu nikwambie inawezekana. Sijafika kwenye eneo la nidhamu binafsi, lakini kwa habari ya mambo ya Mungu, lakini kwa asilimia kadhaa Bwana amenisaidia. Kuna mahali ninapaendea na kuna utukufu ninauona. Na wewe, I just want to inspire you. This world is not our home. Biblia inasema utakufaidia nini ukipata vitu vyote na ukaikosa mbingu? What will you get? Kama watu wana nidhamu binafsi zao katika kuabudu miungu yao na mambo mengine, na wewe weka nidhamu binafsi kwa habari ya mambo ya Mungu wako, na utaona Mungu akikupeleka mahali, na kuna neema Mungu ataifunua kwako. Sio rahisi. Nidhamu binafsi yote ina gharama, ina maumivu wakati mwingine, kuna kuchekwa wakati mwingine, kuna kutengwa wakati mwingine, lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe.